Kwambia mtoto na roho ngumu wewe. Mtoto na roho ngumu wewe. Tena nakwambia una roho ngumu. Tuwe haya makuti mesha kwambia. Nakwambia unisaidie ngapi ya buruta. Basi pia hiyo kuburuta pia nkushinda.
Basi wayaweza hayo.
Kamena yaweza haya. Naweza wapi ni kwa jukumu langu tu hili. Ila mimi nakwambia wakuwa vibaya. Wakuwa vibaya. Haya. Sio si adabu. Wacheza ndako, ona huo ndako ndo utakaokulisha. Tena kama nilivyokuambia. Ukimaliza hapa ende kwa Sudi ukamwambia aje aliweze kibanda. Wala kuja pika nje. Haya. Maana nakwambia hiyo jeuri wewe hasapo inahamia. Unjuba vibaya. Usije nipiga jiwe la kichwa mie. Aha.
Wanakiwacha eh. Ah.
Aha, Rastadi.
Aha. Wanakiwacha.
Rastadi.
Habari bwana.
Kwema he.
Ah, yazeko.
Nzuri.
Salama lakini.
Salama bwana.
Ah, bwana, yale mambo bwana nimefanikiwa bwana.
Yepi vile?
Nilikwambia kama nimechukua kiwanja hapo kwa jamaa mzee Machafuko yule.
Hicho kiwanja usemacho.
Ndio.
Wanaambia kivipi?
Kiko pale kwenye kama kuna kama muembe mkubwa hivi.
Ehe.
Kuna na mudanzi.
Ehe.
Nimeambiwa kile kiwanja bwana nimeuziwa mie, lakini kuna watu kama watu watatu ambao wamekichukua. Sasa badala ya mzee Majaliwa, sasa mwingine ndio siwezi kujua ni nani.
Ehe.
Naambiwa baada ya mzee Majaliwa kauziwa na mwingine.
Kuna na nkungu mdogo.
Ndio, kuna mkungu mdogo, ndio.
Mame yangu we.
Pembeni kuna mkungu mdogo.
Nakwambia vipi?
Ndio.
Kile kiwanja changu. Kama kiwanja hicho, mie kile kiwanja ninauziwa.
Ndio. Kuna unauziwa?
Na ninauziwa, ninaambiwa mie washauziwa watu wawili baada ya mie.
Ah ah.
Mmoja ni nze Sudi.
Ndio. Hicho
Nikuwa hinzinga huyu mtu wa pili. Wele kumbe maana naambiwa kwamba chenda
hamuna, hicho itakuwa ni chengine. Mimi changu mimi akijauzwa na watu wawili, changu mimi ni kimoja, nimeujua mimi tu.
nsikiliza kwanza. Nsikiliza kwanza Rastadi.
Ndio.
Kiwanja usemacho kina mwembe dodo, kina mparachichi.
Ndio. Ndio. Pana muparachichi ule unoza sana.
Sasa hivi ushakuwa na maua maua.
Ya.
Halafu kuna na nkungu ndogo.
Ndio. Pale kile ndo nilichokichukua.
Sasa mimi nakwambia hivi, kile kiwanja tena nakwambia nakuhusia hasa Rastadi, usije kwendapo kukijenga kile kiwanja changu.
Ndio. Lakini
Huyo alokuibia, huyo alokulilia pesazo, nenda huko mfuate akakupe pesazo.
kile ni changu kwa kibacha kile kiwanja nimesha kiwanja ni cha kwangu, na kesho naenda kutia gari za mawe.
Ushatapeliwa.
Sijatapeliwa, umetapeliwa wewe. Kiwanja kile mimi ndo nilichokilipia.
Mimi nakwambia kile kiwanja ni changu. Na
Kiwanja cha kwangu mimi bwana, wewe kiwanja vipi? Kiwanja ni cha kwangu mimi kile.
oleo mie nakwambia je, pale hujengi.
Ndio. Ah, ujengi wewe, mimi nimeshalipa kila kitu. Kila kitu nimeshalipia kile kiwanja.
Pale hujengi vo.
Hujengi wewe. Hujengi wewe bwana. Kile kiwanja ni changu. Cha kwangu kiwanja kile.
Pale hujengi, wewe piga kelelezo pale hujengi.
Kiwanja cha kwangu sijengi vipi?
Mie nishakwenda pesa, we wenda kupiga jini bubu watu wakuulize nenda kajitie kenye cha kujenga kule.
Kibacha kile kiwanja kila kitu tayari. Kwa maana kile mimi kile huwezi kuninyang'anya na huwezi kuniambia.
Unijue?
Kama wewe itakuwa wewe ni Mpemba sijui ni nani, mimi nitarudi nitakufanyia chochote kile kwa kile kiwanja bwana.
Nakwambia mimi nakwenda toa pesa chungu nzima. Halafu leo amba jambo we mie
Asija kajenga mtu. Kama mmejenga kwa ajili sijui wewe na familia yako, kile ni cha kwangu.
kile kiwanja changu, na kama wewe mwanamume, kama mtu mume kapeleke gari ya jiwe. Nakwambia mimi kama sekutie sekupa jini bubu wewe ukanumanuma mtaani humu. Ah, wewe piga mswaki, ukishamaliza utanambia. Pale kile kiwanja mimi natoa pesa zangu, tunauziana kwa nani hasa huyu nani huyu mwanasheria.
Ya. Kwa nani? Kwa nani? Mimi nakwambia, nikija nikakukuta tu kule na kupiga mapanga.
We.
Nimeshakwambia, nikija nikakukuta kule na kupiga mapanga.
Tunataka vijana vipigi mpaka kupambazuke. Na mashahidi nao. Kile kiwanja changu.
Huna shahidi bwana. Mimi kibacha bwana mara niende tangu bwana, kwa sababu huna shahidi hata mmoja. Kiwanja kile mimi nimeshakwenda na nimeshalipa kila kitu, kila kitu.
Mwanangu asikia baa hiyo, dunia ilivyoharibika hii.
Nakwambia mie,
Ndio.
Kunaambia nini?
nakwambia pesa usende zinunulia kiwanja hizo, tafuta mke uoe.
Wewe
Unamwacha mama hapa.
Yeah.
Haya, hayo
Hilo ndo la muhimu.
La muhimu.
Kama tafuta mke, tafuta mke tu, kwa sababu hiyo habari za
Kwanza wewe nakwambia shika adabu.
ndazi za mama hizo.
kile kiwanja achana nacho.
Haya, wayaona hayo?
Wewe mtoto wema.
Mbora haswa tuko tunkaa kwa raha na furaha hizo.
Na mimi nenda zangu. Muhimu wewe fuatilia maisha hayo ya mwingine ya mke, lakini kiwanja achana nacho.
Wewe ondoka hapa.
Kiwanja hakikuhusu.
Wewe nakwambia vipi?
Mimi kile naenda kujenga.
Haya, wewe kama mtu mume katika pelekeo gari ya jiwe.
Mie kile naenda kujenga na kusubiri uje.
Wewe nenda. Ela nakwambia salamu zangu mimi utakuja zipata. Pindipo ukishusha ile gari moja ya jiwe, utakuja ona. Na wewe mjinga wewe. Mimi maneno ya kipumbavu sinaambie. Unifahamu eh? Unifahamu ila siku nakufahamisha. Watoto watu wazima wazungumzapo, fumba mdomo.
Lakini baba, mwanzo ninakwambia haya pesa usenda zitupa hizo bure. Nakuonea huruma saa hizi. Ninakwambia pesa hizo usende ziharibu, usende nunua kiwanja, tafuta mke uoe. Kumwacha mama hapo sijui takosa lilo kufanya. Kunkwenda zinunulia kiwanja. Mbora haswa.
Na ndako acheza.
Ehe.
Toto jeuri anaambia mimi maneno watoto wanatofikia adabu wewe. Eh? Hayo maneno kunambia mimi hayo.
Nakwambia mie razi za mama hizo za kuhangaisha, wahangaika kumwacha sio kwa sababu gani? Razi hizo za kupata ndogo ndogo.
Hivi.
Haya, hayo kiwanja kishauzwa na watu sita. Utajijua mwenyewe.
Kwa hiyo roho baridi imeshatapeli. Usinibia jiwe.
Pesa ushakwenda zitupa.
Shakwambia tangu mwanzo.
Pesa ushakwenda zitupa utajijua.
Ondoka hapa. Ondoka. Nitoke hapa.